Ambaye amejifunza katika familia kuwasikiliza wengine, kuzungumza kwa heshima na kueleza maoni yake pasipo kupuuza ya wengine, atakuja kuwa na nguvu ya mazungumzo na mapatano katika jamii, alifundisha Papa Francis. Familia ni kitalu cha haki, amani na upatanisho. Familia bora hujenga jamii bora. Ndiyo maana tunathubutu kusema kwamba umaarufu wa jamii unatokana na familia zilizo bora. Familia ni jumuiya ya msingi, ndicho chanzo cha uhai mpya wa binadamu, ndicho kituo cha kwanza ambapo mtu anaweza kupata maendeleo ya kiroho, kimaadili na kimwili. Ukilelewa ovyo ovyo ni hivyo hivyo. Ukizaliwa kwenye familia ya wavivu utakuwa kavivu vivu hapo hapo. Familia imara ni msingi wa taifa bora la nchi. Pasipo familia taifa halitakuwepo. Familia ni shule ya malezi na makuzi bora. Familia ni shule ya kusamehe na kusamehe, kupenda na kupendwa. Familia ni mbingu ndogo ya wanafamilia ambapo watoto na wazazi wanaishi maisha ya kimapendo, kindugu, kirafiki. Familia ni hospitali ya kwanza iliyo karibu zaidi. Wanasema mchungaji mmoja A.W. Tower alipata kuandika hivi: malezi bora kwa mtoto ni lulu ya ulimwengu, kwa ulimwengu. Kesho bora ya mtoto inajengwa na leo bora ya mzazi bora. Methali ya Kiswahili inatukumbusha maneno haya: samaki mkunje angali mbichi. Itakuwa ni biashara isiyolipaka au isiyolipika kumkunja samaki akiwa mkavu, atavunjika na utapata hasara ambayo pengine hukutegemea. Mtaalamu mmoja anaitwa Frederick Douglass alisema, ni rahisi sana kujenga watoto imara kuliko kukarabati watoto wazima waliovunjika. Mzazi au mlezi unatakiwa uwe mlezi masaa 24, unatakiwa uwe mlezi siku 7 za wiki, unatakiwa uwe mlezi siku 30 za mwezi, unatakiwa uwe mlezi siku 365 za mwaka. Malezi hayana likizo, malezi ni utumishi. Malezi bora ndiyo yanayowaandaa watoto kifikra na kitabia. Ndio maana wakati mwingine unakuta mtoto aliyezaliwa Amerika na mtoto aliyezaliwa Tanzania, wakati mwingine unakuta namna ya kufikiri tofauti. Wale wanawekeza sana katika elimu, ila usome usisome, uende shuleni usiende shuleni, wakati fulani mzazi hata hana muda na wewe. Tumsifu Yesu Kristo. Imani katika msalaba. Tunaambiwa Papa Yohane Paulo wa Pili, Baba Mtakatifu, katika barua yake ya kichungaji ya utume wa familia anasema, wakati ujao dunia na kanisa utapitia kwa familia. Dunia ya leo ina sauti nyingi sana. Kuna sauti ya ugaidi, kuna sauti ya uchu wa madaraka, kuna sauti ya kuasi imani Katoliki, kuna sauti ya ubaguzi wa dini, kabila na kipato. Kuna sauti ya umbea inayosambaratisha familia na jamii. Kuna sauti ya ujipendeleo. Sauti zote hizi hazina lengo zuri, zote zina malengo mabaya. Sauti hizi zinahitaji kudhibitiwa mapema, na tunaweza kuzidhibiti kwa mapema kwenye ngazi ya malezi. Kwa hiyo malezi. Mtoto mmoja alimuuliza baba yake, hivi baba, unaweza kutoa gari lako ukampa house girl au house girl? Baba, yaani mtoto mfanyakazi wa kike wa ndani. Baba akasema, gari langu ni la thamani sana, siwezi kumpa. Mtoto akamwambia, je, unaweza kumpa house girl ATM, ile kadi ya kutolea pesa benki, pamoja na namba za siri? Baba akasema, siwezi kabisa, anaweza kuiba fedha zangu zote nikabaki maskini. Mtoto akasema, vyema, thamani vyote hutaki kumwachia house girl, mbona mimi mnaniacha na house girl? Kwani mimi sio wa thamani? Maana yake ni nini? Malezi ya wadada wa kazi mnawaita au house girl, wakati mwingine lazima muangalie kwa jicho la tatu, yani kwa akili, jicho la tatu, jicho la kwanza, la pili, jicho la tatu. Wewe kama mzazi na mlezi, tafakari malalamiko ya mtoto huyo. Ninapozungumzia umbali, simaanishi umbali wa mahali unapoishi. Kwa hiyo wakati fulani wadada wa nyumbani wa kazi wanawatesa watoto wenu, watoto wakati fulani, sio wote, lakini kuna wadada wa kazi wa nyumbani Wanawasulubu watoto wengine, tuliona hata video kadhaa, wengine mpaka wanakula chakula cha mtoto chote. Mtoto duniani kuna washenzi, duniani kuna washenzi kweli. Wakati mwingine mpaka chakula cha mtoto kinachafuliwa, anapegea kamasi kwenye na vitu kadha wa kadha, vitu vya ajabu wadada wa kazi wanavifanya wakati mwingine, wakati hawapo wazazi. Wazazi wote tukifa tusifanye njia panda. Huyu alikuwa anaandika shairi la nafasi ya mzazi katika malezi ya mtoto. Mzazi ndiye kioo, wote wazazi hulea. Mzazi mtoto mtuo, mzazi moja upea. Mzazi ndiye mpatio, wote hujitegemea. Mzazi baba na mama wote mlee watoto. Siku yangu mchungaji moja mtoto kasema, mtoto mkijaji jibu lake liso jema, eti yeye si mwenyeji, yani baba kahama. Baba anakuja usiku watoto wamelala, baba anaondoka watoto bado wamelala hawajaamka. Hiyo familia ya manyani. Yaani maana yake karibu baba na mama wanakuja watoto wameshalala. Si ndio? Si ni usiku wanakuja usiku. Saa 5, saa 6. Alafu kesho asubuhi wanaamka saa 11 alfajiri wanaondoka. Ndio maisha hayo ya utandawazi, utandawizi na utandawazimu. Ni lazima wazazi wawe na nafasi ya kukaa na nyie vijana, ya kukaa na watoto wao, wazungumze, watathmini mazingira, waangalie hata wazazi wawe na muda wa kutazama daftari zenu, mnaandika au hamwandiki. Simameni muimbe kidogo, maana naona wengine mnahitaji neti za kuwawekea kusinzia. Anzisha wimbo.
Mtoto ni malezi tunawaomba, baba na mama ushirikiano, samaki mkunje angali mbichi. Mtoto ni malezi. Mtoto ni malezi tunawaomba, baba na mama ushirikiano, samaki mkunje angali mbichi. Mtoto ni malezi. Mtoto ni malezi tunawaomba, baba na mama ushirikiano, samaki mkunje angali mbichi. Mtoto ni malezi. Nakwenda kwenye shuleni, narudi saa 6 usiku, unakuta watoto tumelala. Unajifunza nini watoto? Mtoto ni malezi. Mtoto ni malezi tunawaomba, baba na mama ushirikiano, samaki mkunje angali mbichi. Mtoto ni malezi. Mtoto ni malezi tunawaomba, baba na mama ushirikiano, samaki mkunje angali mbichi. Mtoto ni malezi. Sala za jioni tunasali na mama, ukiuliza baba yupo, unakuta watoto tumelala. Unajifunza nini watoto? Mtoto ni malezi. Mtoto ni malezi tunawaomba, baba na mama ushirikiano, samaki mkunje angali mbichi. Mtoto ni malezi. Mtoto ni malezi tunawaomba, baba na mama ushirikiano, samaki mkunje angali mbichi. Mtoto ni malezi.
Imani katika msalaba.
Katika